Ni siku nyingine nzuri tunakutana ndani ya Ayo TV. Asante sana kwa familia kubwa zaidi ya watu 3,500,000 ambao tayari mmekwisha jisajili, yaani mmekwisha subscribe. Karibu sana. Leo ni kurudishe nyuma kidogo mwaka 2009 ambapo polisi mjini Kwara nchini Nigeria waliamua kumweka lumande mbuzi kwa madai kuwa huyo alikuwa ni mtu, yaani mwizi aliamua kutumia uchawi kujigeuza kuwa mbuzi ili aweze kutoroka. Unaambiwa majambazi hao walikuwa wawili wakitaka kuiba gari, mmoja akatoroka na mwingine alibaki akajigeuza mbuzi. Hii ilikuwa ni Januari 2009 ambapo polisi nchini Nigeria walimkamata mbuzi na kumweka lumande kwa madai alikuwa anatuhumiwa kufanya jaribio la kuiba kwa kutumia silaha. Daily Mail waliripoti Januari 23, 2009, polisi walimkamata mbuzi huyo mweusi na mweupe wakisema ni mnyang'anyi mwenye silaha ambaye waliamini kuwa ni mwizi, yani mtu aliyetumia uchawi kujigeuza kuwa mnyama ili aweze kutoroka baada ya kujaribu kuiba gari aina ya Mazda huko Kwara, Nigeria. Wakati askari wa doria wakiwa doriani, walishuhudia wanaume wawili walioaminika kuwa ni wezi wakitaka kuliiba gari hilo. Walipowafuata, mmoja akakimbia, na cha kustaajabu yule mwingine alibadilika kuwa mbuzi katika eneo hilo la tukio. Mmoja wao alitoroka wakati mwingine aligeuka mbuzi, alinukuliwa mmoja ya askari waliokuwa eneo hilo. Msemaji wa polisi wa jimbo la Kwara, Tunde Mohamed, yeye alisema hawezi kuthibitisha taarifa hiyo, lakini mbuzi yuko mikononi mwao, yaani yupo mahabusu. Namnukuu, hatuwezi kuweka habari zetu juu ya kitu cha kushangaza. Ni jambo ambalo linapaswa kuthibitika kisayansi ikiwa ni kweli mwanadamu aligeuzwa kuwa mbuzi, alisema kamanda huyo. Imani ya uchawi imeenea sana katika sehemu za Nigeria, taifa lenye watu wengi zaidi barani Afrika. Hakuna taarifa zaidi zilizoeleza namna kesi hiyo ilivyoweza kumalizika. Uzi huu nimekutana nao kwa watu wa Jamhuri ya Twitter, niwape sana credit jamaa waje wajua. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma, producer wangu ni Katunzi TZA. Instagram, Twitter pamoja na Facebook jina ni moja tu, Millard Ayo. Subscribe katika chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo, uungane na familia kubwa ya watu zaidi ya 3,500,000.